Na giza utaniongoza, hivi nitaweza kufuata. Palipo na giza utaniongoza, hivi nitaweza kufuata. Takuwa mzima, nivushe salama mautini. Sina hofu kamwe, ukiwapo nami, nami nikuandame siku zote. Sina hofu kamwe, ukiwapo nami, nami nikuandame siku zote.
Hivyo huwa nawaambia, hata mimi mara nyingi ni mjaa wa kusikia.
So I usually tell you that most of the time I have the hunger to listen to another.
Hata leo nimetamani kusikia, maana imani huja kwa kusikia neno la Kristo.
Even today I also want to hear. Because faith comes by hearing the word of Christ.
Sikiza huyu, usikize yule, usikize yule, na ujaliwe kupokea, utaona kumbe pale na pale na pale.
You listen to this one, that one, and another, then you'll be enabled to receive them. You find that so in this and there and in this place.
Hivyo ndivyo unaokoka, hivyo ndivyo unakaribia Mungu, hivyo ndivyo unatakasika kufikia utimilifu wa imani.
That way you are getting saved. And that way you are nearing God. That's how you are sanctified. You get to the perfection of faith.
Fikia utimilifu wa imani, fikia utimilifu wa imani.
You get to the fulfillment of faith. You get to the fulfillment of faith.
Paulo hata anaenda mbinguni anasema sijafika bado mimi, sijamjua Kristo bado.
Paul said, I'm going, but I have not yet known. I have not yet known Christ.
Haleluya! Na mwanadamu anayetafuta ufalme wa mbinguni kila wakati hajioni amefika.
Hallelujah. A human being seeking the kingdom of God, all the time you do not feel you are there.
Ni munjaa wa kusikiliza, ni munjaa wa kujifunza.
You have the hunger to hear, has the hunger to learn.
Mwenzake anaponena anatamani kusikiza.
You desire to hear.
Haleluya!
Hallelujah.